Sana TV.
أحمدك يا رب ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد، حمدا يوافي مزيد نعمك ويكافئ فضل إحسانك. سبحانك لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس ويا أيها المؤمنون الكرام، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله وطاعته. فعلينا وعليكم بتقواه حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa ninamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema zake anazotufadhilisha kila siku. Lakini moja ya neema ni kutufikisha hii siku ya leo kwa muda kama huu tuliokuwa nao, mimi na wewe tukawa katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna lililotuleta bali ni kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muda na siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala haridhii kumuona mja wake yoyote kwa muda huu sehemu isiyokuwa sehemu kama hii kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ni wajibu wetu kwa ujumla sote tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neno fupi lakini lenye maana marefu, alhamdulillah. Namswalia na pia namtakia ziada ya rehma na amani mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye muda wa uhai wake wote aliumaliza pamoja na mashaka aliyoyapata, madhila, misukosuko, lakini mpaka kutukanwa na kupigwa. Haya yote hayakumrudisha nyuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Alihakikisha mpaka anaondoka katika ulimwengu huu, basi ametuacha sehemu iliyokuwa salama. Mwenyewe anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, taraktukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha wala yazighu anha illa halikun. Huyo ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nakuhusieni, lakini pia ninaihusia nafsi yangu chafu nyonge yenye kufanya madhambi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mabwana, yoyote anayetaka furaha katika nyumba hii ya dunia, lakini pia anataka furaha katika nyumba ya akhera, basi ni lazima, ni wajibu, atake astake, ashikamane na kamba ya takwa, amche Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha, ilhali mpaka umauti unakuja kumfikia, basi na yeye umkute umauti ni miongoni mwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, maudhui yangu ya leo nataka nizungumzie mambo haswa yaliyowekwa kwa ajili ya siku hii ya leo, lakini pia nizungumzie fadhila inayopatikana katika siku hii ya leo. Kwa nini nimeonelea nirudie maudhui hii? Ndugu zangu wanadamu, sisi ni watu wa kughafilika. Kwa hiyo kinachofanywa ni tadhkira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkariri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, fadhakir, kumbusha. Si kwamba linalokumbushwa watu pengine hawalijui, hapana. Inawezekana kinachokumbushwa unakijua, lakini kama binadamu umepata mughafala nacho ama umejisahau. Kwa hiyo ni lazima tukumbushane mambo kama haya, ndugu zangu Waislamu. Mabwana, tunapoizungumzia siku kama ya leo, hii siku ya Ijumaa ni siku ambayo tumeghafilika nayo sana. Ni siku ambayo tunaiona ni kama ni siku ya kawaida na siku nyinginezo. Ni siku ambayo tumeghafilika nayo. Ndugu zangu, kuna wajibu sana tukumbushane. Mabwana, siku ya Ijumaa ni siku tukufu sana.
Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya utukufu wa siku kama hii ya leo ameizungumza ndani ya Qur'an. Lakini kama hiyo haitoshi, miongoni mwa hizo sura za Qur'ani al-Karim, basi kuna sura Mwenyezi Mungu kaitaja jina la siku hii ya leo. Ukisoma Qur'ani katika hizo sura 100 na ngapi hizo, ukiziangalia hizo sura hizo, kuna sura imepewa jina ya siku ya leo. Hii siku ya Ijumaa inaitwa Suratul Jumaa. Hii ni kuonyesha kwamba hii sura, hii wiki ama hii siku sio siku ya kuifanyia mchezo, ni siku tukufu, ni siku muhimu na ni siku haswa. Lazima Muislamu abadilike, muonekano anaonekana katika siku nyinginezo utofautiane na muonekano wa siku kama ya leo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithi iliyopokewa na maimamu wengi, akiwemo kina Ibn Jariri, wakiwemo kina Ibn Maja na wengineo wengi sana, wameipokea hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama akizungumza siku ya Ijumaa. Mtume anasema yaumul jumaati sayyidul ayyam. Mtume Muhammad anaisema siku ya Ijumaa ni bwana wa siku, ni bwana wa siku. Ikiwa kama siku nyingine zote ni watawala wanatawaliwa, basi mtawala wao ni siku ya Ijumaa. Ikiwa hizi siku zinatawaliwa, basi mtawala wao ni siku ya Ijumaa. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa basi, unaweza ukajiuliza kwa nini imekuwa ni siku tukufu ama ni bwana wa masiku? Nini kilichopo? Kuna matukio mengi chungu mzima ambayo yametokea na bado tunataraji yatatokea ndani ya siku hii ya Ijumaa, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika hadithi ya Mtume anasema siku ya Ijumaa, kwanza kabisa mtu wa mwanzo ambaye ni baba yetu Nabiyullahi Adam aliumbwa ndani ya siku ya Ijumaa. Ina maana wewe mwenyewe utukufu wako umeanzia siku ya leo, siku ya Ijumaa. Wewe mwenyewe, wewe si mtoto mwana wa Bani Adam. Sasa wewe mwenyewe utukufu wako umeanzia siku, maana ndio siku uliyoumbwa. Lakini ikiwa sivyo, haitoshi hiyo. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya Qur'an, aya yote ni maarufu, sote tunaielewa aya hiyo. Anamwambia ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam ingia peponi pamoja na mkeo. Hii ilikuwa siku ya Ijumaa. Aya ile anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Adamu ingia peponi ukafanye maisha hapo na mkeo. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Lakini hiyo haitoshi. Ndani ya siku hiyo hiyo, pale wakati ambapo baba yetu Adam aliteleza, alitolewa.
ndani ya pepo. Siku ni hiyo hiyo ya Ijumaa. Tunaizungumzia Sayyidul Ayami, siku ambayo ni tofauti na siku nyinginezo, na unatakiwa muonekano wako, maisha yako ya siku ya Ijumaa yatofautiane na maisha ya siku nyinginezo. Alitolewa Adam, na inasema pia vile vile hiyo siku walipopoteana na Hawa, basi mpaka wanakuja kukutana tena ni siku ya Ijumaa kama ya leo. Lakini hilo likiwa halitoshi, mtoto wao wa kwanza kabisa Adam na Hawa walimpata katika siku ya Ijumaa. Lakini likiwa hilo pia bado halijakupa ibra, wa fihi sa'atun la yaqumu 'abdun muslimun yusalli wa yas'alu Allaha shay'an illa a'tahu iyyahu. Haya pia ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku hii ya Ijumaa lipo lisaa, muda mdogo. Wenyewe anasema wakati Mtume anayazungumza maneno yale, anaishiria ni muda mdogo sana upo huo ndani ya siku ya Ijumaa. Muda huo mwanadamu yoyote yule atakayesimama anaswali swala yoyote ile, iwe ni suna ni fardhi, lakini kasimama anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala jambo analolitaka, Mtume anasema illa a'tahu iyyahu, hawezi nyimwa, atapewa kwa staili ya aina yoyote. Hata hapo ulipo tu mwambie Mungu, mimi ninahitaji na mimi kuwa bilionea wa nchi hii, ama niwe kiongozi mkubwa wa nchi hii, utakuwa wewe tu kwa staili ya aina yoyote. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini jambo la mwisho ambalo liliipa utukufu zaidi siku ya Ijumaa ni kusimama kiyama. Mabwana, kiyama kitasimama siku ya Ijumaa. Ina mambo mengi sana siku ya Ijumaa, ina matukio mengi sana siku ya Ijumaa. Ndiyo maana mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia, hakika bora ya siku zenu ni siku ya Ijumaa, kithirisheni kuniswalia mimi, niswalieni sana ndani ya siku ya Ijumaa. Kwa nini? Anasema hakika swala zenu mimi naonyeshwa, malaika wananionyesha na kuniambia fulani buni fulani yuko sehemu fulani anakuswalia ya Rasulullah, naziona swala zenu. Kwa hiyo niswalieni sana, kwa sababu ni siku ya akhera. Hii siku ya Ijumaa imekaa siku ya kiakhera. Zimekuja akhbari kwamba siku hii mwanadamu tu na majini basi ndio wasiokuwa na hisia ya kiyama, lakini wanyama na viumbe wengine wote ikifika siku ya Ijumaa wanakuwa attention, wanakuwa attention kwa kujua kwamba hii ndiyo siku ya kiyama kitashuka, wanakuwa tayari tayari. Lakini mwanadamu tu na majini hisia hiyo hawana. Sasa ipo siku ambayo lipo lisaa ambalo ukisimama kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atakupa. Sasa angalia, halikuwekwa ni saa gani, kwa sababu lau lingeliwekwa wazi ni saa gani, basi mtukufu Muislamu angelifanya mambo yake yote akavizia lisaa hilo, lakini halikuwekwa. Ni kama vile ambavyo siku ile usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadr haukuwekwa ni siku gani, bado ni jitihadi tu za wanazuoni, yule anakuambia ni 27, yule anakuambia ni 25, lakini haikuwekwa ni siku gani, ili tushughulishwe wiki 10 zima lile kuitafuta siku ile. Na kweli watu wanakuwa bize kweli kweli kuitafuta siku ile, lakini ingewekwa wazi watu wangejipumzisha wakaangalia mambo yao kwa kuisubiri siku hiyo. Kwa hiyo saa hii haikuwekwa wazi, ndugu zangu. Kwa hiyo siku ya Ijumaa ni siku moja ambayo ni muhimu na ni khasu, Ni lazima tuishi maisha yetu katika siku ya Ijumaa tofauti, lakini maisha ya kiakhera akhera, sizungumzii maisha ya kidunia. Swala zote hizo mmehimizwa mkaswali zote, siku zote hizo mmehimizwa mkaswali, na swala zote hizo mnaswali, lakini iangalie siku ya Ijumaa Mwenyezi Mungu anaizungumza katika Qur'an, anawaambia ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yaumil jumaa, enyi watu ambao mna imani, mmeamini, mkiadhiniwa siku ya Ijumaa, mkisikia adhana siku ya Ijumaa, fasau ila dhikrillah, fanyeni haraka mkamtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawachuoni akiwemo mufasiri Ibn Jariri Tabari wanazungumza dhikrullah ni kwenda kuisikiliza khutba. Kacheki hizo tafsiri utaona hiyo. Dhikrullah ni kwenda kuisikiliza khutba. Wadharul bai, acheni biashara, hakuna kuuza wala kununua na hakuna mazungumzo mengine. Fanyeni haraka mwende mkamtaje Allah subhanahu wa, mkaisikilize khutba. Swala nyingine zote hizo unadandia dandia tu, kwa sababu ni miongoni mwa sharti za Ijumaa uisikilize khutba, ndiyo masharti. Sio mtukufu Muislamu unakuja hapa imamu ashamaliza, unaposikia ibada Allah, inna Allah yaamuru bil adl, mtu anakuja mbio kweli kweli. Alafu mbaya zaidi, yatakhatwa rikaba nas, anazikata shingo za watu, manake anawahi mbele. Unawahi nini? Umekwisha chelewa. Na nyinyi nanyi mnaowahi, msiwaache watu wakaja wakazikata shingo. Ukiwahi, wahi swafu za mbele, wahi mbele. Unapokaa nyuma namna hiyo, mnawaacha watu wanakata shingo. Kuna swahaba alionekana kabisa mtume yuko kwenye mimbar, swahaba anazikata shingo za watu, akamwambia ijlis, kaa wewe, fakad adhaita, umeshaudhi. Riwaya nyingine wa anaita, ushachelewa, kaa chini. Tunapenda sana hilo, lakini linasababishwa na mnaowahi. Ukiwahi unatakiwa kaa swafu ya mbele. Nitakupa hadithi mwisho wa hutuba yangu, umuhimu wa kuwahi swafu ya mbele. Kaa swafu ya mbele. Unamkuta mtu yuko nyuma kabisa, tena saa nyingine amelala wala hana wasiwasi kabisa. Tunawasababishia wenzetu dhima kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiyo role model wetu, ndiyo kigezo chetu sisi. Tunachotakiwa tumfuate Mtume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuna mambo ambayo yaliwekwa ni hasu kwa siku ya Ijumaa. Mojawapo ni lubsu thiyabil bidhi nadhifi, kuvaa nguo safi alafu nyeupe. Ni moja miongoni mwa mambo ya suna yanayotakiwa tuwe nayo siku ya Ijumaa, kama nilivyo hivi leo mimi. Kuvaa nguo nyeupe. Ukisoma tarehe, Mtume ilikuwa rangi anazozipenda mbili tu. Najua naweza nikafasirika vibaya, lakini ndivyo ilivyo. Mtume alikuwa akipenda kilemba changu na akipenda kanzu niliyoivaa, rangi mbili tu. Soma hiyo tarehe utaona. Soma tarehe, alikuwa akipenda rangi mbili, ya kijani na nyeupe. Unatakiwa uvae kanzu nyeupe tena nzuri, sio ronya ronya. Kanzu ziko nyingi tu, kanzu zipo tele kabisa. Piga chombo chako kizuri. Tofautika Jumamosi na Ijumaa, tofautiana nayo. Ni mambo hasu hayo ninayoeleza. Jambo jingine ni satiru raas, kujistiri kichwa. Ukimsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio Ijumaa tu, siku zote katika uhai wake hakuonekana khasira ras, kichwa wazi, hakutembea hivi kichwa wazi. Leo suna hizo zote sisi tumezisahau zote zote, hazipo.
Kanzu ni mtihani, kanzu 5,000 tu, tatu tu zinamwagwa tele. Wewe inunue kwa ajili ya Ijumaa, usivae hizo siku nyingine. Vaa Ijumaa tu ili umfuate role model wako ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Utamfuata nani wewe zaidi ya Mtume? Wewe ni mfuasi wa Mtume na wewe ni mwanafunzi wa Mtume. Mwanafunzi gani? Mfuasi gani? Unakwenda kinyume na alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kofia. Utaniuliza, kwani Mtume alivaa kofia? Basi hicho kilemba, funika kichwa. Ukikosa kilemba, badala yake ni kofia. Vikofia viko tele kabisa, haina haja mpaka ukatafute cha mkono, kikiibiwa unahoma wiki nzima nyumbani. Tafuta, zipo tele, tambi za karabai zipo tele, ni kofia nyingi tu. Hebu funika kichwa. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo jingine ambalo imefika mahala tumelisahau sana, ndugu zangu Waislamu, ni atibu, manukato. Siku ya Ijumaa kama ya leo, watu tunatakiwa tushindane kunukia. Yaani sasa hivi hapa alikuwa msikitini hapa, mwenye allergy basi apige chafya, afanyeje, lakini wote tunanukia. Ni suna kubwa tu ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifanya. Leo hii manukato ya hoteli 500 tu ushanukia. Ushanukia msikitini na harufu nzuri msikitini, 500 tu. Usitafute hayo ya milioni 1 na 200,000, wewe huko usiende. Manukato ya namna hiyo atakuumiza, usiende huko. Waachie wenye nafasi yao wafanye. We 500 piga manukato yako unukie. Ina maana kama hunukii, kinyume chake nini? Hilo ni jawabu unalo mwenyewe. Maanake kila kitu kimeumbwa viwili viwili, kila kitu. Ja'alna min kulli shay'in zawjayn ithnain, ja'alna min kulli shay'in ithnain zawjayn, kila kitu, kila kitu. Ukimuona mwanamke basi kinyume chake kuna mwanamume. Kwa hiyo kama hunukii kuna kinyume chake. Maana haiwezekani kwamba hunukii alafu hunuki. Yaani hunukii alafu hunuki, hicho kitu hakipo, kwa sababu ni vitu viwili. Kuna ukinuka hunuki, ukinukia hunuki, na ukinuka hunukii, ndio maana yake. Tujipige manukato ndugu zangu, tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kitu chengine ambacho ni kitu muhimu ndugu zangu Waislamu, kuna suna imewekwa ya kuisoma Suratul Kahfi. Suratul Kahfi ni sunna kuisoma siku ya Ijumaa. Si maneno tu ya Mtume, bali ilikuwa mpaka vitendo. Mtume alikuwa akiisoma hii Suratul Kahfi. Ina nini Suratul Kahfi? Msikize mwenyewe hadithi iliyopokewa na Imamu Baihaqi. Man qaraa Suratul Kahfi fi yaumil jumaa adhaa lahu minan nuri ma baina aljuma'ataini. Hadithi hiyo ipo, kaangalie hiyo utaikuta tu. Sisemi kitu ambacho ni lagha, ipo utaikuta hiyo, nenda ukaiangalie. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakuambia yule ambaye ataisoma Suratul Kahf, ni sura ya 18 katika mpangilio wa msahafu tuliokuwa nao, sura ya 18. Mwenye kuisoma sura hiyo kutoka Ijumaa ya leo mpaka Ijumaa inayokuja, mtu huyu yuko kwenye nuru tu ya Allah subhanahu wa ta'ala, yuko kwenye nuru tu ya maneno yale ya Allah aliyoyasoma. Tunalalamika leo hii, hali zimekuwa ngumu, tumekuwa giza, hatuonekani, biashara haziendi, haziendi kweli, haziendi kweli, biashara haziendi kweli, kwa sababu tumekwenda kinyume na kiongozi wa umma huu, na yeye ndiye ambaye ni sababu ya sisi mpaka leo kuwepo hapa. Tumekwenda naye kinyume sana. Hizi ndio suna zake ambazo Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliziweka ndani ya siku kama ya Ijumaa. Hebu jiangalie we mtukufu Muislamu, una mangapi katika haya? Unayafanya mangapi katika haya? Sasa kama haya uyafanyi, kubali kubadilika. Kama ulivyozaliwa ni mtoto wa siku 0 mpaka sasa ni mzee wa miaka 44 mpaka 45 mpaka 70, ni mzee sasa hivi. Umekubali mabadiliko, maana kama ulikuwa ukubali ungebaki kule kule udogo. Umekubali tukubadilika.
Nimalize hotuba yangu kwa hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuielezea fadhila inayopatikana ndani ya siku ya leo. Hadithi imepokewa na maimamu wengi vile vile, nikimkusudia Imamu Tirmidhi, nikimkusudia Abu Daud, nikimkusudia An-Nasai, Ahmad wa Ibn Majah wa Ibn Khuzaimah. Wengi wengi wameipokea hadithi hii. Alafu kuna taaliki huko chini huko, sitaki kuyasema hayo, nishilie hapa hapa tu hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayoizungumza siku ya leo. Mtume anasemaje? Man ghassala yawmal jumaa wa ghatasala wa bakkara wa ibtakara wa masha wa lam yarkab wa dana min al-imami fastama wa lam yalgh kana lahu bikulli khutwatin amalu sana ajru siyamiha wa qiyamiha. Haya ni maneno ya Abul Qasim Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anazungumzaje ndani ya hadithi hii ambalo ni muhimu? Kaa nalo, ondoka nalo, badilika. Mpango wa kuja msikitini unasikia ibada Allah, badilika. Ifanye siku ya Ijumaa ni siku kubwa kuliko siku nyinginezo unazoziona kwako wewe ni kubwa, kwa mujibu wa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema man ghassala yaumal jumaa, kuoga huku yule ambaye amekoga siku ya Ijumaa. Mtume Muhammad, maana ya hadithi inakusudiwa kukiosha kichwa haswa, kichwa tu, aliyekiosha hiki kichwa siku ya Ijumaa. Waghatasala, na akaoga sasa mwili mzima. Wabakara, mtu yule akafanya haraka kwenda msikitini, fi awali saa, saa ya mwanzo. Wabtakara, na mtu yule akasikiliza mwanzo wa hutuba ya imamu, ya khatibu anayehutubu. Kaoga akaenda msikitini mapema, kisha akawahi mwanzo wa hutuba. Ikiwa umenianzia mwanzo, we umeingia katika hilo. Wabtakara. Kwa nini vimekuja viwili hivi? Anasema vitu vyote hivyo bakara wabtakara, maana yake ni mamoja tu, ila nilitaukide, pamepigwa nguzo, yani mgogotezo. Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam kagogoteza bakara wabtakara. Mtu yule akasikiliza mwanzo wa khutba, lakini wamasha, akatembea, walam yarkab, hakupanda pikipiki wala hakupanda gari. Mnielewe, sikatazi usipande gari, inategemea unakuja kuswali msikiti wa Kionga, we unatoka wapi, inategemea. Lakini pia ukiamua unatembea kwa mguu, hapo ndio haswa panapotakiwa. Piga mguu. Wamasha walam yarkab, mtu yule katembea kwa mguu, hakupanda kipando. Lakini alipofika msikitini, wadana minal imami, akakaa swafu ya mbele, manake karibu na imamu, ndio maana yake. Kaiangalia hiyo hadithi utazikuta hizo taaliki zote ninazozisema hapa ndio hivyo hivyo. Wadana minal imami, na akakurubiana na imamu, akakaa swafu ya mbele hivi hivi kama walivyokaa makamu hapo na wengine na wengineo safu ya mbele, na mnaofuatia na mnaofuatia. Maana kila ukiwa mbele zaidi ni tofauti na aliyokuwa nyuma zaidi. Akamkurubia imamu, fastamaa walam yalghi, akasikiliza ile khutba na hakufanya laghau. Hakufanya laghau. Laghau ni nini? Khatibu yuko juu ya mimbar, Lakini wewe una mazungumzo umeanzisha na mwenzio, na haya ninayaona sana nje. Nikiwa hapa juu naona sana nje kule, naona unazungumza, watu wanazungumza, hiyo ni lagha. Tusipakane mafuta, lazima tuambiane ukweli. Ikiwa tunataka haswa kumridhisha Allah katika ibada zetu, tuambiane ukweli. Khatibu anazungumza, mtu ana lagha, anazungumza mazungumzo tu, tena si ajabu yanayozungumzwa ni ya kidunia tu. Lakini si kidunia tu, mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, idha qulta li sahibika, wewe ukimwambia rafiki yako, jirani yako uliyesogeana naye, ansit, tena unamnyamazisha tu, umemsikia tu anazungumza, unamwambia ansit, nyamaza. Mtume anasemaje? Hadithi ya Imam Bukhari, faqad laghauta, wewe umefanya mchezo. Ukiongeza mbele, wa man lagha fala jumaata la, aliyefanya mchezo hana Ijumaa, hana Ijumaa. Kumwambia tu mwenzio nyamaza, aje kuzungumza mambo tena, unamwambia nyamaza, msikilize yule bwana kule anachokiongea, hata kama unakijua msikilize. Umemwambia hivyo tu, fakad laghauta wa man lagha fala jumaata la. Sasa fastama, mwenyewe Mtume anasema mtu yule akasikiliza, walam yalghi, wala hakufanya lagha. Ana nini mtu huyo? Kana lahu, ana mtu huyo amalu sana, amali za mwaka mzima. Tena bikulli khutuwatin, kana lahu bikulli khutuwatin, imekuja kwa dhuma. Saa nyingine zinakuja khatwatun, lakini hii imekuja kwa dhuma. Kwa kila ile hatua moja utakayokwenda, hatua moja tu, ukanyunyua hatua ya pili, ukanyanyua ya tatu, ya nne, zinahesabiwa hatua ulizotoka nyumbani kwako mpaka kufika pale msikitini ni hatua ngapi? Ikiwa kila hatua moja ni amali ya mwaka mzima. Kila hatua moja mabwana ni amali, tuelewane, hatua moja ni amali ya mwaka mzima. Zikiwa hatua 100 umefanya amali za miaka mingapi? Zikiwa hatua 1000 umefanya amali ya miaka mingapi? Haya ni maneno ya Mtume Muhammad na hadithi iliyopokewa na jopo la maimamu. Bikulli khutwatin amalu sana. Ana nini mtu huyo? Ana ajiru siyamiha, ni kama mtu aliyefunga mwaka mzima kwa hatua hii moja. Zikiwa hatua 10 amefunga miaka mingapi? Zikiwa hatua 100 amefunga miaka mingapi? Wa qiyamiha, na pia ana ujira wa mtu aliyesimama usiku kwa mwaka mzima kwa kila hatua moja. Maswahaba walivyoisoma hadithi hii, maneno yao walisema, toka tulipoanza kusikia maneno ya Mtume, kuzipokea hadithi za Mtume, hatujawahi kupokea hadithi ina thawabu nyingi kuliko hii. Hatujawahi. Hatujawahi hata kabisa. Hatujawahi. Hatujawahi kupokea hadithi kabisa yenye thawabu nyingi kuliko hii. Hawa ni maswahaba. Je, wewe unaionaje hii hadithi? Tubadilike. Tubadilike. Siku ya Ijumaa si siku ya mchezo. Kwanza ni siku ya kiakhera akhera. Kwa hiyo ishi kiakhera akhera. Usifanye nayo mchezo kabisa. Badilika. Vaa kofia, jipambe, uonekane. Kila mmoja akikuona anajua leo Waislamu wana jambo lao leo. Mtu anakuja na kifulana, rafiki yangu, mapenzi manake amezidi na kifulana cha ajabu ajabu. Hapana. Ijumaa vaa, ukataliwi, mapenzi hayakataliwi. Mapenzi yapo tu, hayaondoki. Lakini siku kama ya leo kiweke pembeni, mwambie fulana, wewe chapa ya nani, huna nafasi kwangu, niache. Barakallahu li wa lakum القرآن العظيم ونفعني لما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad majtama fi ta'atika al-abidul mulaq. Ibadallah, ittaqullah wattabi'u sunnata nabiyikum wa'lamu anna taqwallahi tujibu al-khuluda fi darin na'im wa anna ma'siyatallahi tujibu al-'adhab al-alim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ma darat al-aflaq. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad majtama fi ta'atika al-abidu wal mulaq. Allahumma arda an sahibi nabiyika Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa an halifi al-mihrab Umar ibn al-Khattab al-Faruq an-Naqi wa an jami' al-Quran wa Uthman ibn Affan dhi an-nurayn az-Zaki wa an babil ilmi Ali ibn Abi Talib al-Wafi ar-Radi wa an jami' as-sahaba والتابعين وتابعين تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعل مجتمعنا هذا مجتمع مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا موادا معصوما ولا تجعل فينا ولا في جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم في المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله تعالى أعز وأجل وأكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.